Yakunu ibilisa makhluqan min at-tin min an-nar wa yu'adhibuhu Allahu bin-nar. Amekuja mmoja watu wanaopenda mijadala kwa Imamu Shafi'i rahimahullah, akamuuliza, ewe Imamu Shafi, vipi Mwenyezi Mungu amemuumba Ibilisi kwa moto, halafu tena aje amuadhibu kwa moto, inaingia akilini? Hili ni swali endapo kama ndo tunaulizwa sasa mimi na wewe, unaweza ukajibu tu kwamba haiwezekani, kwa kuwa hawa ni watu ambao wao wamesoma na wana fikra ya kutatua mambo katika dini. Basi Imamu Shafi akatafakari kwa muda kidogo, kisha akaona jawabu lake huyu bwana ni dogo. Thumma ahdara qit'atan min at-tin aljafi, kisha Imamu Shafi akachukua kipande cha udongo, kipande cha jiwe ambacho limekauka, wakadhafa biha wajhahu, akampiga na jiwe lile usoni mwake yule bwana. Faqala, kisha Imamu Shafi akamuuliza, aujaatuka, je, nimekuumiza? Umepata maumivu? Faqal, akasema yule bwana, aujaatani, umeniumiza bwana, nimepata maumivu ndiyo. Sasa inakuwaje umenipiga jiwe hili alafu naniuliza kwamba nimehisi maumivu? Imamu Shafi akamjibu kwa swali lake amempa jawabu lenye kuendana ambalo halitaki uingie mbali sana. Amba kama imekuwa hivyo, wewe umeumbwa kwa udongo na udongo umekutia maumivu, je, inakuwaje Allah ashindwe kumwadhibu Ibilisi kwa moto alimuumba kwa moto? Allahumma salli sallim. Haya ni masala ambayo tunarudi ya kwamba haya tunayoyafanya yote tunamlilia Allah. Kusudio ni nini? Basi Mwenyezi Mungu, dua zetu hizi basi msamehe mtu fulani, mfanyie mtu fulani. Na ndio maana hata katika Qur'ani ambayo tumezisoma, tumeanza na hitima hizo, Mtume sallallahu alaihi wasallama akizungumzia ubora wa Qur'ani anasema mwenye kusoma herufi moja katika Qur'ani anapata thawabu 10. Wala aqulu alif lam mim harfun bal alifu harfun wa lam harfun wa mim harfun. Na sikusudii ukisema alif lam mim ndio herufi, hapana. Ukisema alif lam mim, alifu ni herufi, una zako thawabu 10, na lamu una thawabu 10, na mim una thawabu 10. Ukisema alif lam mim una thawabu 30. Sasa kwa Qur'ani ambazo tumezisoma hapa ni herufi ngapi? Mwisho tunamwambia Mwenyezi Mungu, malipo ya Qur'ani hizi tulizozisoma basi iwe ni sababu ya umpelekee mama yetu fulani na umsamehe madhambi yake. Kama Allah anakubali sadaka unayomtolea ndugu yako yamfikia, anakubali hija ya kumpeleka mtu akamhijie baba yako inakubalika, yawaje Allah sikubali dua hizi? Ndio maana tumekaa muda wote huo tunamlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kumsamehe mama yetu na Allah akubali dua zetu. Tukiachana na hayo, tutambue ya kwamba baada ya ndugu yetu kuondoka, mama yetu, wengine dada yao, wengine mtoto wao, baada ya yeye ni sisi. Je, kwa nafasi ambayo ameondoka ndugu yako, wewe umepata darasa gani katika kuandaa maandalizi ya safari hii? Abiati chache za mmoja huyu zinaweza zikawa zimetosha katika fursa ambayo nimepewa. Anasema tazawwad min hayatika lilmaadi wa qum lillah wajma khaira zadi wala tarkan ila dunya kathiran fa innal mala yujma'u linnafadi atarda an takuna rafiqa qaumi lahum zadun wa anta ghaira zadi. Tazawad min hayatika lilmaadi, chukua andao kwenye uhai wako kwa ajili ya maisha ya akhera. Unavyokuwa uko mzima leo, wewe uko hai, wewe una nguvu, tumia nguvu zako, tumia fursa yako kwa ajili ya akhera. Wala tarkan ila dunia kathiran, kwanza usitegemee dunia sana.
Yaani usio kaona duniani umefika, una mipango yako, una mazingira yako, rahisi hapa mimi kila kitu ninacho, basi duniani nimefika. Wala tarkan ila dunia kathiran, usitegemee dunia sana. Fa innal mala yujma'u linnafadi, hakika mali zimeumbwa kwa mambo mawili tu, kwa ajili ya kuisha. Sasa ziishe pesa zikuache wewe, au wewe uondoke uziache pesa. Wala tarkan ila dunia kathira. Na hapa ndipo leo tumefeli sana, kwa sababu leo mtu anapokuwa na afya anajisahau, anapokuwa ana mali anajisahau. Sasa fala tarkanu ila dunia kathiran, usitegemee sana dunia ukaona duniani umefika, ukaona mipango yako inakunyookea. Tambua, fa innal mala yujma'u linafadi, haika pesa hukusanya kwa ajili ya kuisha tu hizo. Unaweza ukawa leo, wangapi tuliona walikuwa na pesa nyingi, leo wamefilisika, wanagongea mpaka kahawa pia vile vile vijiweni. Na ni wangapi wenye pesa zao nyingi wameondoka, wameacha pesa. Ina maana tunapotafuta pesa tuzitumie vyema kwa ajili ya safari hiyo pia vile vile. Atardha an takuna rafiqa qaumi, unataka wewe ukasuhubiane na watu lahum zadun, wenzako wana maandalizi wao wamefanya, wameswali, wamefunga, wamefanya kila baadhi ya kheri ambazo Allah amesema ukifanya nitakulipa kadhaa. Wa anta ghaira zadi, wewe unaenda kule akhera huna andao lolote. Huu ni mtihani mkubwa sana. Ndio maana kila ukikaa fikiria maisha yako, lakini fikiria pia akhera. Mfikirie Allah subhanahu wa ta'ala amekutoa wapi, amekuweka wapi na anakupeleka wapi. Nako maneno katika kumjenga mtu akikaa asikae tu akajisahau, asema tadhakar ithnain wansa ithnain wala ta'man ithnain, kumbuka mambo mawili na sahau mambo mawili, na wala usijiaminishe kwa mambo mawili, usiamini mambo mawili katika harakati za dunia. Tadhakar ithnain wa ansa ithnain wala ta'man ithnain, tadhakari llah wa tadhakari lmaut. Siku zote jambo la kwanza mkumbuke sana Mwenyezi Mungu, akumbuka kufa. Ukishakumbuka Mwenyezi Mungu amekuweka duniani kwa sababu gani, utafanya yake, na ukikumbuka kufa utaacha maovu. Tadhakari llah, tadhakari lmaut. Wa ansa ithnain, jambo la pili asema sahau mambo mawili. Insa isanaka ila nnasi wansa isaata nnasi ilaika. Katika maisha yako siku zote sahau wema uliowatendea watu, halafu sahau uovu waliokutendea watu.
Mtume.
Hizo ndio staili za maisha hizo. Ukiishi unamkumbuka Allah, unakumbuka kwamba wewe ni wakufa tu muda wote. Halafu ukimfanyia mtu wema basi sahau, sio umekaa kila saa wewe ukumbuke wewe, mimi nimekufanyia wewe, mimi ukumbuke wewe, nimekupa kadhaa. Hapa unabatilisha mema yako. Na mtu akikufanyia uovu pia vile vile usiweke kitu katika fikra za moyo wako. Na ndio maana unakuta leo tuna mabonge ya mabifu katika mioyo yetu. Kwa sababu gani? Tumekusanya mambo katika mioyo. Wansa isaata nasi ilaika, ukiishi katika maisha yako sahau uovu waliokutendea watu. Samehe, kuwa wewe ni mwenye kusamehe. Mtu kakukera, ah bana, ameisha, ameisha kweli, ameisha kweli. Na jambo la tatu, wala ta'man ithnain, wala ta'mani almar'ati ala rajuli, wala ta'mani almar'ati ala sirri. Siku zote usimwamini mwanaume juu ya mwanamke.